Okay, Mungu alitupitisha akatuambia kwamba ili tuweze kushinda tunahitaji kuwa na roho ya uweza. Na Mungu akatuambia kwamba roho ya uweza ni roho inayotokana na Mungu mwenyewe. Akasema asili ya roho ya uweza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetoa roho ya uweza. Na roho ya uweza nini? Roho ya uweza kazi yake ni kufanya mambo yawezekane. Pale akili za kibinadamu zinaposhindwa, mawazo ya kwako yanaposhindwa, roho ya uweza inaingia na kusababisha jambo liwezekane, lile ambalo limeshindikana kwa akili zako za kibinadamu, kwa uwezo uliokuwa nao, kwa nguvu ulizokuwa nazo, hata kwa kiwango cha uchumi ulichokuwa nacho. Roho ya uweza inafanya jambo liwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Siku ya leo tunakwenda somo lingine linasema kukubali na kutii. Sema kukubali na kutii. Tofauti yake nini? Kukubali na kutii tofauti yake ni nini? Tuanze hapo haraka haraka. Tofauti ya kukubali na kutii ni nini? Tuingie darasani. Tofauti ya kukubali na kutii. Anayejua anyoshe mkono, tufanye haraka haraka. Dani. Tofauti ya kukubali na kutii ni nini, Dani? Au anze Kevi? Kevi, karibu.
Kutii ni hali ya kunyenyekea.
Sawa. Kutii, kunyenyekea na kushuka. Nani mwingine ana majibu mengine tofauti? Betha, unasemaje? Tofauti ya kukubali na kutii. Wewe unasemaje? Tofauti yake ni nini? Amen.
Ni umekubali ulichoagizwa.
Sawa.
Kwa mfano labda umenituma Betha, nenda Toa Ngoma, nakukubali, ni jambo la kufanya.
Sawa.
Na kwenda Toa Ngoma, nimetii, nimeenda Toa Ngoma.
Okay. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani mmejibu vizuri. Kevi kajibu vizuri na Betha naye kajibu. Kuna mtu anataka ongeze? Dani, unataka ongeze chochote? Julius, karibu. Alafu tutakuja kule mwishoni. Amen.
Kukubali, unaweza ukakubali lakini usifanye.
Unaweza ukakubali lakini usifanye.
Unaweza ukaniambia kitu nikakubali, sawa, lakini sikifanye kile kitu. Lakini kutii yani ni kunyenyekea, kushuka. Vile vyote yani umeachilia, unaweza ukaacha vyako lakini ukatii kwa ajili ya kile kitu ambacho mtu amekwambia.
Mkwambia. Safi. Leo mpigie makofi. Sasa si niwakabidhi mic mmalizie jamani kufundisha. Kuna mwingine ana cha kuongezea? Kuna anacho kuongezea kidogo tofauti, aongezee kidogo. Kule mwishoni kwa Dabena. Dabena anasemaje? Tofauti ya kukubali na kutii.
Kukubali ni ile hali ya kusema ndio kwa habari ya jambo fulani, lakini pia kutii ni ile hali ya kufanya au kufuata maelekezo. Kwa lugha fupi, tunaweza kusema kutii ni ile hali ya kutekeleza jambo.
Aha. Kwa hiyo Bena anasema kwamba kukubali umesema ndio, lakini baada ya kusema ndio kutekeleza kile ulichokisema ndio, si ndio? Kwa hiyo mtu anaweza akakubali lakini asitekeleze. Tusikie mwingine tena. Kaka Bena, Beni. Karibu.
Amin. Mi kwa uelewa wangu kwamba kukubali maanake ni hali ya yani yale maagizo ambayo umepewa umekubaliana nayo na unaweza ukafanya, lakini kwenye kufanya sasa huyo mtu aliyekubali anaweza akafanya 100% ila alikubali na akaenda, labda umemwambia nenda toa ngoma, nikakubali, labda ukanipa na maagizo mengine, ila nilienda, ila kutii sasa inaenda extra kwamba unafanya vile ambavyo
Ndio. Ndio.
umeagizwa, yani kwamba ulifanya moja mbili, unaweza ukakubali bwana, nitafanya kitu fulani, ukakubali ukafanya, ila usifanye 100%. Unaona?
Wow.
Ila sasa ikawa sasa mtu mwenye kutii kwamba anautii kila ambacho alichoambiwa anakifanya 100%.
Pigie Bwana Yesu makofi. Namshukuru Mungu tuna walimu wengi sana humu ndani. Kuna mwingine anataka kuongeza? Karibu Brai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona pointi nyingi zimeongelewa, ila cha kuongezea tu kidogo ni kwamba Kukubali ni kusema tu ndio. Kwa ninavyofikiria. Lakini kutii ni kwenda zaidi ya hiyo ndio. Kwa mfano naweza nikaambiwa deki hapa, nikasema ndio, labda nikaendelea na issue nyingine. Ila nikiambiwa deki, nikadeki, hapo nimetii. Kwa mimi naona ni hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo maana tofauti yake sasa. Tofauti ya kukubali na kutii. Kwanza mpigie makofi naye Ibrahim. Kwa hiyo kumbe unapokubali, kukubali maana yake yale maelekezo uliyoambiwa unasema ndio, si ndio? Lakini kutii baada ya kusema ndio, kufanya kile ulichoambiwa. Si ndio? Maana yake ni kutekeleza baada ya kusema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kabla hajamuinua mtu, kabla Mungu hajampeleka mtu mahala fulani, si unajua kila maandiko yanasema katika Yeremia anajua mawazo unayowazia, si ndio? Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Sasa kabla Mungu hajafanya kitu kwako, Mungu lazima atakupima kama wewe unakubali na kutii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kabla Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu anatupima unyenyekevu wetu kwa maagizo anayotupa ili tuone kama tunaaminiwa kuinuliwa hatua nyingine. Sasa Mungu kabla hajakuinua, kuna maagizo ambayo Mungu atakupa. Na maagizo Mungu anayokupa, anakupa ili akujaribu, akuone kama unafaa kuaminiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tu mfano mrahisi. Kwa mfano hapa kuna Kevi, lakini pale kuna Betha. Sasa ikatokea siku moja bwana Kevi nikimwambia afanye vile ninavyotaka, Kevi anakubali, anafanya. Chukua mfano Kevi huwa namwambia labda aende Tuangoma kila siku asubuhi akaniletee vitafunio. Kevi anapokea na anafanya vile vile nilivyomwambia. Huu ni mfano tu. Mtoto wangu Betha mzuri hana shida kabisa. Sawa? Sasa Betha namwambia kila siku asubuhi, Betha naomba kanifuatie vitafunio asubuhi. Sasa Betha anaweza akakwambia ndio. Alafu anaweza akaenda akafata au akakuletea tofauti nilivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamwagiza akaniletee vitumbua na analetea chapati. Baba nimekosa vitumbua. Kumbe angeweza kutafuta alternative, angeenda hata sehemu zingine kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Au anaweza asije kasilete kabisa. Au akamwambia baba nimepoteza hela. Wakati napanda kwa bodaboda ile akadondoka. Sasa hebu niambie, kwa mfano nikiwa nina zawadi kati ya watu wawili yupi nitampa? Kevin nitampa, si ndio? Naweza nikaa napita pita huko sokoni wapi, nikaona sehemu kuna kasimpo kazuri, alafu nikaona kuna kakitopo hii topo nikimleta mfano binti yangu. Lakini nasema akili inaweza ikamwangalia nani kwanza? Kwa nini? Ni kwa sababu Kevi ana tabia ya kukubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika watu wawili ni nani naweza nikamwamini zaidi ya mwenzake? Kwa nini? Kwa hiyo kumbe kukubali na kutii kunajenga imani kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anayekubali na kutii, hata kama nina kitu kikubwa, ninaweza nikamwamini kwa sababu najua huyu ni mwaminifu, huyu anatii, huyu anafanya vile ninavyomwagiza. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kikubwa nitamwamini huyu kwanza. Haleluya. Haleluya. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ili uwe rafiki wa Mungu, ili Mungu aweze kufanya vitu vikubwa katika maisha yako, ili Mungu aweze kusogeza katika hatua nyingine, ni lazima utii na kufuata kile Mungu anachokuambia kila siku. Haleluya. Yaani ufuate vile Mungu anavyokuambia pasipo sababu. Haleluya. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akatuambia tufanye kitu afu tukawa tuna sababu zetu sisi binafsi. Yaani tunajijengea sisi hoja ili tusifanye kile Mungu anachotaka. Haleluya. Na Mungu anachokitaka sio lazima, okay, kuna zile amri ambazo Mungu anasema usiibe, usiue, usifanyaje, lakini sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako ni zaidi ya hizo amri unazoziona. Viko vingine Mungu anaweza akataka aseme na wewe. Haleluya. Haleluya.
Na maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula. Jamani, sio maandiko yanavyosema? Isaya anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo mema ya nchi yapo yanasubiri wanaomkubali Mungu na kumtii Mungu anavyosema. Haleluya. Tuko pamoja? Unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nisomee Kumbukumbu la Torati 28:1 inasemaje? Kumbukumbu la Torati 28:1 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Subiri. Anasema
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Kwa bidii. Anasema kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Yote ni.
Hajasema maagizo yake tu, maagizo yake yote. Endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapofanyaje?
Kutukuza.
Maana kukutukuza ni nini? Ni kukuinua, si ndio? Maana Mungu atakuinua juu ya mataifa yote. Alafu endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
Anasema baraka, kumbe kuna baraka bwana zinaweza zikakujilia zikakupata. Tuendelee.
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Karudia tena. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, alafu na kufanya maagizo yote anayokuamuru. Alafu Mungu akasema nitakubariki huku, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Anaposema utabarikiwa uingiapo na utokapo, maana yake kila utakachokifanya Mungu atafanyaje? Atakubariki. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka usikie sauti yake alafu ufanye maagizo yake. Kwa nini? Kwa bidii. Unajua tumezoea kusoma mstari, ukisoma huko mbele utaona maandiko yanasema Mungu atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Hilo andiko tunalipenda kweli. Nitafutie hilo andiko nani? Diana. Liko hapo mbele mbele.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunajua hili andiko? Na tunalipenda kweli. Mungu umesema utanifanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Kwa hiyo Mungu, tazama Baba, niko mbele zako. Kuna hichi na hichi. Mungu umesema utanifanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Unakomaa, unanena kwa lugha mwenyewe, uko busy. Sasa Mungu anakuangalia, mwanangu, ni kweli nimesema, sijakataa nimesema. Lakini mwanangu umesoma kuanzia mstari wa kwanza nilisemaje kabla ya kusema huko mbele? Kwa hiyo Mungu anaangalia karakta yako, tabia yako ya kumtii Mungu na kumsikiliza. Ukimtii Mungu na kumsikiliza, maana yake hautofanya dhambi. Kile Mungu atakachokuambia utakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anazungumza na sisi wakati wowote anaotaka. Mimi kuna siku nilikuwa nimekaa ofisini, nimekaa tu. Kwa mtu akaja kunisalimia. Mungu akaniambia, alipotoka tu. Mungu akaniambia, wewe mpe nauli huyo. Hana nauli, mpe. Kwa hiyo unaweza ukadhani Bwana, hii ni sauti yangu hii. Hii sauti yangu Bwana. Nimpe nauli mimi yenyewe kwa wapi sasa hivi? Lakini unashangaa unazidi kukosa amani. Mungu anakuambia mpe, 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 mpe. Unashangaa hapa na 20,000, mpe 5,000, mpe 5,000. Wewe unaziba sikio lako, itakuwa sauti yangu, shindwa. Unaweza ukatoka ukafanya mambo yako mengine, ujisahaulishe kile ambacho unakisikia ndani mwako. Lakini kumbe Mungu anazungumza nani? Anazungumza na wewe. Na huwezi jua kwa nini Mungu amekwambia. Tutakwenda kuona mifano baadaye. Sasa kumbe inawezekana kuna mahala ilitakiwa wewe uvuke baada ya kutii Mungu alivyokuambia vile. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kukaribisha watu, kuwakaribisha wageni, maandiko yanasema mtakuja kuwakaribisha mpaka malaika. Si ndio maandiko yanavyosema? Kwa hiyo sio malaika aje, mimi ni malaika Gabriel, unamuona yupo katika utukufu wake. Mungu alichokuwa anamaanisha kuna watu wengine kwa kuonyesha wema wako, kwa kusikia sauti ya Mungu na kufanya kitu kwao, inawezekana ikawa ni breakthrough ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naweza kumtii Mungu akaniambia hebu fanya kitu kwa dada hapa, nikafanya. Baada ya kufanya kwake huyu, baada ya mwezi mmoja kuna mlango unafunguka. Na huo mlango utafunguka sio kwa sababu nimeomba sana, sio kwa sababu nimefunga sana, ni kwa sababu nimemtii Mungu alivyoniambia nifanye kwa ajili ya huyo dada. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ni mara ngapi mtu anakuambia, bwana rafiki yangu leo Diana, mimi sijala chakula kabisa. Unaambia mimi hata mimi sina kitu mwenyewe kama wewe tu hapa mambo yamebana kweli, sielewi nafanyaje. Yaani mara ngapi tunafanya hivi vitu? Lakini sio kama hauna uwezo, uwezo unao kumsaidia. Lakini huwezi jua, inawezekana Mungu alikuwa anataka ufanye kitu kwake siku hiyo moja, na huwezi jua mtu ana experience nini. Unajua unaweza ukamsaidia mtu akasema, Mungu nakushukuru kwa ajili ya mchungaji, kile alichonisaidia, Mungu mkumbuke, usimsahau, usimwache katika maisha yake. Kwa hiyo maombi yanayoomba hayo ni maombi yenye nguvu kuliko unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema hasemi kwa bahati mbaya, na anaposema sauti yake imebeba wema kwenye maisha yako. Kwa hiyo usidharau Mungu anapoongea na wewe. Kwa hiyo Mungu akizungumza kitu azungumzi kwa bahati mbaya. Mungu anapokupa maelekezo, Mungu anapozungumza juu ya maisha yako. Unajua Mungu anaweza akazungumza kupitia mchungaji wako. Mungu anaweza akazungumza kupitia wazazi wako. Mungu anaweza akazungumza wewe mwenyewe ndani mwako unasikia kitu kinakuja kwa nguvu sana. Anazungumza na wewe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe, fanya sawa na anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akwambia, mwanangu, nataka safari hii ufanye kitu fulani, kuna kitu nataka ufanye, fanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri?
Amen.
Okay. Nisomee Samueli wa kwanza 15:3 alafu 21 na 23.
Neno la Mungu linasema, basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyonavyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Nisomee 21 na 23. Mstari wa 21 na 23 hadi 23.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hii ilikuwa ni wakati wa Sauli. Mungu alimwambia Sauli, nenda kawapiga Amaleki, piga kabisa, maliza kila kitu. Yaani sambaratisha mifugo, wanyama, mfalme wa pale, sambaratisha kila mmoja, asibaki hata mtu mmoja. Sauli akaenda akafanya vile, lakini sema, lakini kuna baadhi ya wanyama walionona wazuri akawaacha. Sema akawaacha. Baadaye Mungu akamwambia, kwani Sauli? Mungu akamwambia Sauli kupitia Samueli. Akamwambia, we Samueli anamwambia Sauli, we Sauli, kwani Mungu alikwambiaje? Neno la Mungu lilikuwa linasemaje kuhusu wewe? Lilikuwa linakwambia kwamba uende ukawaangamize wote, usibakize chochote. Lakini Sauli akasemaje? Bwana wangu, nikaona kwamba kuna wanyama wazuri ambao wangeweza kufaa kwa ajili ya dhabihu, nikutolee dhabihu Mungu hawa wanyama wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo maandiko yanapokuja yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo akamwambia kutii ni bora, achana hiyo habari ya sadaka ambayo ungenitolea. Mimi sijakuagiza kunitolea sadaka. Nimekuagiza utii, wale wanyama wote umalize na kila kitu umalize, usimwache yoyote. Maandiko yanasema Mungu alimkataa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakupa maagizo, lakini unaweza ukajitengenezea sababu za kutokufanya kile Mungu alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuambia kabisa fanya hivi mwanangu.
Mfano inakuja labda siku ni siku ya mvua. Just an example. Mvua inapiga sana, alafu unakuta siku ya ibada. Mungu anambia, mwanangu nenda ibadani. Mungu anajisikia kiuno kinauma, kichwa kinauma, sielewi. Lakini huwezi jua kwa nini Mungu alikuwa anakuambia. Yaani Mungu anapokuwa anakuambia kitu, anakuambia si bure. Kuna kitu kinataka kitokee, ndio maana Mungu anakuambia. Sauti ya Mungu haijawahi kuja bila bila tu. Inapokuja manake ina product, inakuja kwa sababu na kuna kitu lazima kitokee kwa wewe kuweza kuisikia hiyo sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapomtii Mungu na kumsikia na kufanya kile alichokuambia, inasababisha uweze kutembea na roho ya uweza. Sema roho ya uweza. Ili mambo yaweze kuwezekana kwako, ili kile unachokifanya kiweze kwenda, mambo unayofanya uweze kuona matokeo yake, uweze kuona matunda yake. Mungu anataka utii anavyokuambia. Wangapi wamewahi kusikia sauti ya Mungu akisema nao? Tuanzie hapo kwanza. Umewahi kusikia Mungu akizungumza na wewe, si ndio? Uweze kusikia Mungu akupa maelekezo mbalimbali. Sasa Mungu anataka utii, usikie na ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia, labda mfano kwa Julius, Mungu anakuambia, Bwana Julius, nataka ufanye biashara fulani hivi. Lakini kwa kuangalia unaona bwana hichi kitu ni kikubwa sana, mimi sitokiweza. Alafu unaangalia background yako, unaangalia kwani kwetu nani amewahi kufanya kitu kama hichi? Nani amewahi kufanya? Alafu mimi nataka nifanye. Julius, mbona unacheka? Unaangalia kwenye background yangu nani amewahi kufanya kitu kama hichi? Lakini ndani mwako unasikia mzigo kabisa, mzigo mzito, nakwambia fanya, fanya, fanya. Wewe Julius fanya. Alafu unasema huyu atakuwa sio Mungu bwana. Unajua saa nyingine mawazo mengine unakuwa na mawazo lakini huyu sio Mungu. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Utakapotii, utakapoanza kufanya, unaweza wakati wa kuanza ukakutana na ugumu. Lakini pale unapoanza mlango unafunguka, roho ya usaidizi inafunguka kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kinachotokea, Mungu anaachilia usaidizi baada ya wewe kuanza kufanya kile Mungu alichokuambia. Huwezi kupata roho ya usaidizi kabla hujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na sio, unajua iko hivi. Unajua watu wamezoea kwamba Mungu atakachoniambia kukifanya nitaweza kufanya kile ambacho mimi nina uwezo wa kufanya kukifanya. Naomba nirudie. Kuna watu wanafikiri kwamba Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu nawagusa. Haleluya. Mtu mwingine anaweza akadhani kwamba ili jambo ulifanye liwezekane ni ile jambo ambalo ni jepesi Mungu amekwambia. Mungu anaweza kuambia ufanye vitu ambavyo ni vikubwa, ni vigumu kuliko uwezo uliokuwa nao, na kiwango cha elimu ulichokuwa nacho, na kiwango cha uchumi ulichokuwa nacho. Kama ingekuwa kufanya vitu vyepesi, sisi vitu vingine tusingeweza kuvifanya. Hata huduma tusingeanzisha na mke wangu. Kwa sababu ukiangalia kwanza huduma ni issue kubwa. Utaanzaje? Nitaanzaje huduma? Lakini Mungu ameniambia, Dan, nataka uanze huduma, Peniel House of Worshipers. Anza wewe huduma. Unashangaa wakati tunaanza na mke wangu, nakumbuka nikamwambia mke wangu, basi hebu tuanze ministry hata kule town at least tunaweza tukapata watu kule labda. Tutaka kwanza wapi? Mwenge. Tuanze Mwenge. Kwa sababu kabla tuanze huduma tulikuwa na marafiki mbalimbali ambao yani wengi walikuwa wanakaa maeneo hayo. Lakini Mungu akamwambia mke wangu, wewe nataka muanzishe huduma. Tena nimwambia nini? Maeneo haya hapa, haya hapa, haya, hii ukanda huu ndo tuanzishe huduma. Sasa unapiga mahesabu, nianzishe huduma, nani ninayemfahamu huko? Itakuwaje? Lakini Mungu anakuambia nenda fanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukasemaje? Okay, tuanze. Haya mke wangu tunaanza. Hatujui itakuwa kitu, mke wangu tuanze. Tukaanza huduma. Siku ya ibada ya kwanza, ukiacha ile siku ya ibada tunafungua, siku ya kwanza tunafungua ibada kidogo, tulikuwa wengine kuna marafiki zetu walikuja kutusalimia. Lakini siku ya pili tulikuwa mimi, mke wangu, nakumbuka Godi, tulikuwa yani familia nyumbani, family, yani ilikuwa ni family ministry. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka alikuwa Kevi. Kevi, simpigie makofi Kevi jamani. Kwa yani Mshirika ambaye ni mgeni alikuwa ni Kevi peke yake. Lakini Mungu alisemaje? Anza. Nini kilichotokea? Kwa hiyo wakati tumeanza, unashangaa Mungu anaanza kuinua watu. Mara anakuja kina Darecho, mara anakuja kina Brian, mara anakuja kina Diana, wanakuja sijui kina nani. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tulitii Mungu alivyotuambia tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope Mungu anapokuambia ufanye jambo, haijalishi hilo jambo ni kubwa au dogo, fanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu anakuambia, inakuja wazo kabisa kwamba wewe unatakiwa ufanye, uanze biashara ya kuagiza magari kutoka nje ya nchi. Alafu unashangaa, hivi Mungu yuko serious kweli? Unaanza kupiga mahesabu, kwanza gari la kawaida tu labda hii ya ST shilingi ngapi? Milioni 17. Alafu Mungu anakuambia nataka uanze biashara ya kuagiza magari kutoka nje ya nchi. Iko hivi. Once utakapokubali katika moyo wako Mungu alichokuambia, Mungu atakupa ufahamu wa kutekeleza hilo jambo. Tuko pamoja? Utakapokubali usema Mungu ndio niko tayari. Ukisema tu ndio, kitakachotokea ni nini? Mungu ataweka akili ndani mwako ya namna ya kufanya hilo jambo na likawezekana. Usipokubali ndani mwako, hauwezi kupata akili ya kufanya hicho kitu, hata kama ni kikubwa, hata kama ni kidogo. Usiposema ndio kwenye moyo wako, hauwezi kupata akili ya kufanya hilo jambo. Never. Kwa hiyo Mungu anapokuambia ufanye jambo, hata kama ni kubwa, cha kwanza sema Mungu Baba, ndio, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu mweza wa yote. Ndio, mimi nasema ndio kwako. Haya Mungu nipe akili nafanyaje hivi? Alafu funga, tafuta uso wa Mungu, sikia Mungu anakuambia nini. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati inawezekana wewe upo jinsi hivyo ulivyo kwa sababu kuna mahala Mungu alisema na wewe alafu haukumtii, haukusikia maagizo hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Ibrahim ulikuwaje? Ibrahim akamwambia wewe Ibrahim, najua ulikuwa na mtoto unamtaka miaka mingi sana, lakini huyo mtoto uliyempata nenda kamtoe dhabihu. Sometimes maagizo ya Mungu kama vile haya make sense, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati maagizo ya Mungu kama vile hayaingii akilini. Yaani ukitafakari kama vile hayaingii akilini. Umesubiri mtoto miaka mingapi mpaka umefika umri umekuwa mzee kabisa. Mungu anakupa mtoto wa kwanza. Alafu Mungu anakuambia wewe, huyo mtoto unamtaka kampeleke kwenye madhabahu pale kamtoe kama sadaka. Sasa kwani Mungu, kwani ng'ombe hawapo? Kondoo hawapo? Kondoo ninao, ng'ombe ninao. Ninao kabisa. Lakini kwa nini nimtoe mwanangu wakati nimemsubiri miaka mingi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Mungu anapokuambia nataka toa hiyo hela, nenda kampe, kuna mjane huko pale, nenda kampe hiyo hela yako yote kampe. Sasa Mungu unasemaje? Nataka hiyo hela peleka, mpelekee Apostle Dani. Sijasema uniletee hela, nimetoa mfano. Unashangaa sasa, kwani baba ana shida gani mpaka mimi nimpelekee? Eh? Baba ana shida gani? Unajua inaweza kaja kichwani mwako hayo mawazo. Baba nimpelekee hela, nimpelekee shilingi 5,000, mimi mwenyewe hapa ni shilingi 10,000, alafu kesho sijui itamkaje. Alafu nataka nimpelekee baba shilingi 5,000. Kwani baba ana shida gani? Baba ana shida na hela hapo unavyomuona? Baba ana shida na hela au yeye ndo anipe mimi hela? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo swala sio kwamba baba ana shida na hela. Swala ni kwamba Mungu kuna kitu anataka afungue kwa kutii kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hautoi kwa sababu huyo mtu anahitaji, unatoa kwa sababu Mungu amekuelekeza utoe, ili kwa sababu kuna jambo Mungu anataka afungue kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unanielewa vizuri? Tuko pamoja kabisa? Hebu nisomee Wafalme wa Kwanza 17, 12 hadi 15. Wafalme wa Kwanza 12. Wafalme wa Kwanza 17, 12 hadi 15.
Neno la Mungu linasema, naye Akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Mafuta kidogo kwenye chupa.
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee.
Unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee kwanza.
Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni habari ya Eliya bwana. Unakumbuka wakati Eliya alisema na kusiwe na mvua tena? Si unakumbuka? Mungu akamwambia Eliya, toka hapo, nenda kule. Alimwelekeza aende Jordan, kulikuwa na kijito sehemu fulani. Kwa hiyo akawa anakaa pale Eliya, alafu kunguru akawa anamlisha asubuhi na jioni. Sasa ikatokea kile kijito kikakauka. Akawa hana maji tena. Mungu akamwambia Eliya, ninakutuma uende kwa mama kule Sarepta. Yule mwanamke ni mjane. Alafu yule mwanamke ndiyo atakayefanyaje? Atakayekulisha. Naomba nisikilize vizuri kwa makini sana. Mungu akamwambia Eliya, nenda Sarepta, utakuta kuna mwanamke mjane. Alafu huyo mwanamke atakulisha wewe Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaenda zake Sarepta bwana. Akamkuta mama mjane. Yule mama alikuwa na kamkate amekashika mkononi. Eliya akamwambia, naomba mkate nile, alafu nitengeneze na chakula. Tena mama akamwambia, bwana wangu sina mkate ila nina konzi ya unga iliyobaki, alafu na mafuta machache. Eliya akamwambia, nitengenezee kwanza mimi chakula, alafu kama Mungu aishivyo, pipa lako la unga halitokauka wala mafuta uliyokuwa nayo hayatoisha. Yesu akasema hivi, huyu yuko serious kweli? Yaani kwamba mimi nilichobaki nacho kaunga kadogo tu. Tena yule mwanamke alimwambia, bwana wangu, yani unga nilokuwa nao na mafuta nilokuwa nayo, yani nitengeneze mlo mmoja tu nile, alafu tusubiri tu saa ya kufa, kwa sababu ile nchi yote ilikuwa ina njaa. Alafu anatokea Eliya anamwambia, nitengeneze chakula mama. Neno la Mungu linasema kwamba mafuta hayo hayatoisha wala unga huo hautoisha, asema Bwana, nitengeneze chakula. Alafu kumbuka yule mwanamke Mungu alikuwa amemwandaa ili amlishe Eliya. Maandiko si ndio yanavyosema? Hebu fikiria mambo ya Mungu jinsi yalivyo. Kwamba yule mwanamke mjane ambaye alikuwa anaunga kidogo, alikuwa na mafuta kidogo, Mungu alimuandaa, misheni yake ni kumlisha Eliya kule jangwani. Yaani amlishe kipindi chote mpaka mvua itakapokuja. Jiulize, kama Mungu aliweza kumlisha Eliya kutumia kunguru, Mungu asingeweza kutengeneza njia nyingine? Kwa nini kaamua kwenda kwa yule mama? Tena mama ni mjane. Haleluya. Haleluya. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Maandiko yanasema yule mama alikubali. Alipokubali, kama neno la Mungu linavyosema, ule unga haukuisha wala mafuta yale hayakuisha mpaka mvua iliporudi. Unajua, kwa hali hiyo Mungu uliokuwa nayo, kiwango cha uchumi ulichokuwa nacho, hivyo hivyo jinsi ulivyo, Mungu anaweza akataka kutumia wewe kufanya vitu vikubwa kuliko unavyofikiria. Hivyo hivyo jinsi ulivyo. Si tunakwenda kujenga kanisa, si ndio? Na nikuonyesha ramani ya kanisa, kanisa ni kubwa kuliko uwezo niliokuwa nao apostle. Lakini Mungu ameniambia, mwanangu, nenda kajenge hilo kanisa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutumia wewe jinsi ulivyo na uchumi wako ulivyo hivyo hivyo kujenga ile kanisa, na tunakwenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaweza kukutumia kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya ufalme wake, na usife na njaa, ndani mwako chakula kisiishe, watoto wako watakwenda shule, ada utapata na utaishi vizuri na hakuna mbaya atakalokupata. Hivyo hivyo kwa jinsi ulivyo. Cha msingi ni kukubali na kutii Mungu anachokifanya. Unapokubali na kutii, Mungu anatengeneza njia kwako. Yaani Mungu akiruhusu wewe ufanye kitu, akikusudia wewe ufanye jambo fulani, sahau kuhusu habari ya kiwango cha uchumi ulichokuwa nacho na uwezo ulichokuwa nacho. Mungu anataka ukubali na kutii. Ukikubali na kutii, Mungu atatengeneza njia. Maandiko yanasema anafanya njia pasipokuwa na njia.
Haleluya. Maandiko yanasema kukubali na kutii. Hauwezi kuwa mtu mkubwa kama hujakubali na kutii bado. Huwezi. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwani si unaamini Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa kupitia wewe? Si unaamini? Unaamini kabisa? Mungu hashindwi. Sikiliza, yule mama baada ya kukubali kufanya kile alichoambiwa na mtumishi wa Mungu, yule mama ndiyo pona yake ilipokuwa pale. Kwa sababu baada ya kufanya kile, mafuta ya kuisha kwa yule mama, chakula kikuisha kwa yule mama. Hebu jaribu kufikiria, yule mama alibakiza chakula mlo mmoja. Kama asingekubali Elia alivyomwambia, maana yake yule mama angekufa kwa njaa. Si ndio? Akili haraka haraka tu. Yaani fanya hesabu tu haraka haraka. Maana yake yule mama angekufa na nini? Angekufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ukaja kufa na njaa. Tii Mungu anachokuambia. Hata kama ni kigumu kwa akili zako, tii, fanya. Unapofanya, nguvu, roho ya uweza itakufuata. Roho ya uweza itakufuata. Nakupa tu mfano mrahisi, kina Caleb. Yale Mungu alichagua nani? Ni Musa. Yale makabila mangapi? 12 ya Israeli. Akachagua kila kabila mtu mmoja, akamwambia nendeni mkaipeleleze nchi. Sisi tunakumbuka wote. Si ndio? Maanake Mungu alijua kabisa hawa watu watakwenda katika hiyo nchi. Hiyo nchi kuna watu wako mle ndani, lakini hiyo nchi pia ina majitu, hiyo nchi inatisha. Lakini hawa watu lazima waende, maana ni urithi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni urithi wao. Wakaenda bwana. Walivyoenda, maandiko yanasema kwamba wakaona nchi inapendeza. Waliporudi kutoa ripoti wakasema, bwana wangu, nchi ni nzuri, inavutia, inapendeza. Lakini, sema lakini. Lakini kule bwana hatuwezi kwenda. Watu tuwakuta ni wakubwa. Yaani sisi tukajiona sisi kama panzi. Alafu akasema na wenyewe walituona sisi kama panzi. Jiulize, maandiko yamesema kwamba hao majitu waliwaona Waisraeli kama panzi? Maandiko hayajasema. Lakini wenyewe wakajiona kama, manake wakapoteza confidence baada ya kuona mijitu mikubwa. Haleluya. Haleluya. Wakapoteza confidence baada ya kuona kuna vitisho. Yaani kuna wakati Mungu anakupa ufanye jambo, umefanya jambo vikaibuka vitisho. Haleluya. Vikaibuka vitisho. Maandiko yanasema wakamrudishia Musa habari mbaya. Lakini Kalebu, sema Kalebu, akawaambia nyie twendeni kule. Tunaweza kwenda kuitamalaki na kuimiliki ile nchi. Ni Mungu aliyetuambia, kwa hiyo twendeni tukaingie ile nchi. Maandiko yanasemaje? Yanasema Kalebu aliona ile nchi ya Kanani, alifika Kanani. Ujasiri wako kumtii Mungu na kufanya maamuzi ndipo kutakapoweza kukupeleka kwenye kesho yako Mungu aliyokuandalia. Kesho yako Mungu aliyokuandalia inategemea una ujasiri gani na una usikivu gani Mungu anachosema na wewe. Mungu akisema nawe fanya. Na katika maisha yako usipende kuogopa ogopa, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema kwamba ametufanya kuwa falme na makuhani. Unajua mfalme hawezi kukaa katika kiti cha kifalme kama hakuna vita. Unaposema wewe ni mfalme tayari umedeclare war, umetangaza vita. Nani elewa? Sema naelewa vizuri? Naelewa vizuri. Kwa hiyo maandiko yanaposema Ufunuo kwamba akatufanya sisi, mimi na wewe, kuwa wafalme na kuwa makuhani, na sisi tunarithi na kutawala juu ya nchi. Maana kwa kuwa tumefanyika kuwa wafalme, lazima tutegemee vita vitakuwa viko mbele yetu, vita vikubwa sana. Sikiliza mwanangu, kiti cha kifalme kinawindwa. Kiti cha kifalme kinawindwa. Nakwambia tu sio wala sikutii, yani sitaki kukupetipeti kukutia moyo. Kiti cha kifalme kinawindwa. Maandiko yanasema Daudi alipopakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, Wafilisti wakazisikia habari, wakaanza kupanga vita kwake. Haleluya. Yaani pale unapojitambua mimi ni nani na natakiwa nianze kuchukua hatua ili niweze kufika kule Mungu anapotaka nifike. Utakapotambua vita inaanza. Vita haianzi kabla hujajua wewe ni nani.
Lakini mara utakapojua wewe ni nani na unajua unapoelekea na unapoelekea ni vizuri, vita vinaibuka, vinaibuka pale, vinaibuka pale. Unaweza ukasema hivi ni Mungu ameniambia au sio Mungu? Mimi naacha, maana Mungu hajaniambia. Mungu hawezi kuruhusu mimi nifanye jambo wakati naanza vita tu imeanza. Ukiwa mfalme tegemea vita. Na kama vita vipo lazima tushinde. Yaani sisi tunaifuata vita ilipo, hatuikimbii vita, tunaifuata ilipo. Wangapi wanaamini hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo daka hili tunaifuata vita ilipo, tunakwenda kupambana tukachukue miliki zetu. Haleluya. Haleluya. Hakuna kuikimbia vita, tunaifuata huko ilipo. Maana Mungu ametuambia kule ndipo kuna miliki yetu, kule ndipo kuna kesho yetu njema, kule ndipo kwenye baraka zetu. Sikiliza, mimi ninaondoka naifuata baraka zangu. I don't care nitakutana na kitu gani, nitapambana na sitokufa. Maandiko yanasema kwamba Mungu atakwenda kulegeza viuno vya wafalme ili kufungua mageti yako, na hayo mageti hayatofungwa, malango hayatofungwa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwani tunamwamini Mungu? Nyosha mkono kama unaamini Mungu. Pambana. Maisha ya Kikristo ni kupambana. Ukishasema wewe ni Mkristo, unampenda Mungu, umemaanisha kumpenda Mungu, maisha yako ni ya kupambana. Ndio maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, wenye power, wanaoteka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hautekwi na watu walegelege. Ukiwa umelegealegea hauna sifa za kuteka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwambia ufanye jambo, umefanya jambo, umeacha kwa sababu gumu, umeacha. Mungu anakuangalia, mwanangu, hauna sifa za kumiliki vitu vikubwa ninavyotaka niachilie kwako. Haleluya. Daudi alikuwa tajiri, si ndio? Eh? Na hakuna mtu aliyepambana vita vingi kama Daudi. Kwani Zaburi inasemaje 23? Betha nisaidie mwanangu. Zaburi inasemaje 23? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa. Mpigie makofi Betha. Eh? Si ndio? Maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Na saa nyingine sisi tunakali tunasema Bwana, huo mstari napenda kwa kutumia Diana. Bwana ndio mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Mungu, neno lako linasema wewe ndio mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu, sitopungukiwa. Sikiliza, maandiko unajua yalitokea wapi? Daudi alikuwa na hela za kutosha. Sema hela. Sema hela. Alikuwa na hela. Kwa hiyo maandiko alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza na Mungu, wewe ni mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Mimi nimejitosheleza, sihitaji chochote. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema I shall not want, kwamba sina uhitaji wa chochote. Kwa hiyo Daudi alikuwa na kila kitu. Jamani, si wenye Biblia za Kiingereza simsome au mimi natoa kichwani? Soma Biblia, fungua English NIV au ile New King James Version. Soma Zaburi 23 nasemaje? Nisomee. Wazungu, nisomeni. Haya watu wangu wazungu na wasubiri, nisomeni Zaburi 23. Jamani, mnaibisha ese. Eh? Nisomee Zaburi 23 nasemaje? Kiingereza. Inasemaje? Ehe, twende kazi. Sina wazungu. Wanangu wanakuja wageni wazungu kutoka Australia au kutoka Canada, kutoka wapi? Si tutaanza kutafutana humu ndani. Nisomee binti yangu Zaburi 23. Mama dada, naona watoto wako hawataki kusoma Kizungu. Ehe, Rachel nisomee. Zaburi 23 nasemaje Biblia ya Kiingereza? Wa kwanza. Ehe. Anasema the Lord is my shepherd, I shall not want. Kwamba Bwana Mungu ndio mchungaji wangu, maanake mimi sitohitaji, yani sitokuwa na uhitaji wa aina yote. Sasa kwa nini Daudi alikuwa na utajiri huo? Siri yake ni nini? Siri ya utajiri aliyokuwa nao Daudi, ukiacha na sifa zote alizokuwa nazo, Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni shujaa. Alikuwa sio, unajua kipindi hicho ili uweze kuwa mfalme, ili kiti cha mfalme kiweze unajua kipindi hicho wafalme walikuwa wanafanya dominion, yani kutawala. Kwa hiyo mfalme, kwa mfano mimi ni mfalme hapa Toangoma, si ndio? Siwezi kuridhika kuwa mfalme wa Toangoma peke yangu. Kesho asubuhi naweza nikaamka nikaa na mawazo afanyaje? Ninakwenda kupigana na watu wa Temeke au watu wa Tandika kule. Nipige, nicharaze, niue, nianze kutawala kutoka Toangoma mpaka Temeke. Kesho asubuhi nitaamka na akili nyingine, nakwenda kupiga watu wa Posta kule. Kwa hiyo mfalme yani ni warrior. Yaani muda wote anaangalia opportunity. Kunapotokea na fursa, yuko tayari kukimbia fursa. Haijalishi kuna nani, haijalishi watu wakula wana nguvu, haijalishi. Naeleweka? Naeleweka? Mfalme yuko tayari kuikimbilia fursa popote ilipo, hata kama kuna simba ataifuata fursa ilipo. Na ndio maana Daudi alikuwa ni mtu mwenye pesa. Hauwezi kufanikiwa kama wewe ni mwoga wa fursa zinavyotokea. Fursa zikitokea, mwanangu, nenda kafuate hizo fursa, kafanye. Unanisikia? Unanisikia? Ukiona fursa yoyote ifate. Unajua Mungu anaweza akaruhusu jambo fulani ni fursa kwako, lakini ikaonekana kama ni kubwa, ni gumu, haliwezekani. Lakini kumbe hilo jambo ni fursa kwako, likutoe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua habari ya Goliati na Daudi, ile pia ilikuwa ni fursa kwa Daudi kujulikana. Wangapi wanaamini hilo? Au nikuelezee? Ilikuwaje? Sauli aliogopa kumpiga Goliati. Waisraeli wote waliogopa kumpiga Goliati. Kila siku Goliati alikuwa anasimama anaanza kuwatukana majeshi ya Israeli. Maandiko yanasema walikuwa wanarudi nyuma wanaogopa. Lakini kumbe ile bwana ilikuwa ni fursa ise. Ile ilikuwa ni fursa. Kwa nini fursa? Jamani, Goliati alisema atakayeweza kunipiga mimi tutakuwa chini yenu. Na mimi nikiwapiga mtakuwa chini yetu. Jamani, si fursa hiyo au? Ni fursa lakini inatisha. Ni fursa lakini inatisha. Yaani mfano mrahisi, anatokea mtu ni mmiliki wa mgodi fulani. Anakuambia njoo tupigane. Ukinipiga nakuachia mgodi wote wa kwako. Ila nikikupiga nakuja kuchukua nyumba yenu. Sasa nyumba yako ni ya urithi, si ya kwako. Nakuja kuchukua nyumba yenu hiyo. Lakini ukinipiga mgodi ni wa kwako. Sasa Mungu, sasa hapa inakuwaje? Maandiko yanasema Daudi alipompiga Goliati, maandiko yanasema kuna akina mama walikuwa wanasema Daudi kawapiga maelfu, Goliati mamia. Maanake jina la Daudi likaanza kujulikana kuanzia siku ile alipompiga Goliati. Na dunia nzima ikajua kwamba kuna mtu anaitwa Daudi, shujaa. Na Wafilisti wakawa chini ya Israeli kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Unajua unaweza ukafanya jambo moja, ukatumia ujasiri kufanya jambo moja, ukawa sababu ya kuokoa familia yako, na ukawa sababu ya kuokoa taifa lako, na ukawa sababu ya kuokoa. Kuna watu, unajua unaweza ukawa hujui, lakini kuna watu wako nyuma wanakuhitaji usogee mara fulani na wewe na wao wasogee mara fulani. Unajua hilo? Unajua hilo? Ulipo wewe Julius, usidhani kwamba uwe uko wewe peke yako. Kuna watu wengine ambao wanatakiwa wabarikiwe wasogee mara fulani kwa sababu wewe Mungu amekubariki, amekusogeza mara fulani. Kwa hiyo once unaposogea eneo moja lingine, mwingine pia naye anapata nafasi ya kusogea eneo lingine kwa sababu umesogea. Kwa hiyo usipokuwa na utii na kumsikiliza Mungu na kushindwa kuchukua hatua Mungu alipokuambia, maana sio wewe utabaki peke yako, lakini kuna watu wengi watabaki pale pale walipo kwa sababu ya wewe ulichokifanya. Hivi mnaamini au hamwamini? Kuta watu waamini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kutii, sema kutii. Sema kutii. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, Nitakubariki na wewe utakuwa baraka. Manake baraka za Ibrahim sio za kwake mwenyewe, ni pamoja na mimi na wewe leo. Leo sisi tumebarikiwa. Kwa nini tumebarikiwa? Kwa sababu Ibrahim alifanya jambo la kishujaa. Alimwamini Mungu, alimtii Mungu. Siku ile Ibrahim angeacha kumtoa mwanae kama dhabihu, inawezekana Mungu akikasirika. Na sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje kuhusu baraka. Maana sisi tunasema kwamba sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim. Kila siku sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim. Just imagine Ibrahim asingemtii Mungu. Leo tungekuwa wapi na tungesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unajua kuna wakati kuna maswali anza kujiuliza uliza, alafu yatafute majibu. Ninakufundisha ukawe mtu wa tofauti kabisa. Usiwe muoga. Mungu anapozungumza na wewe, fanya mwanangu. Mungu anakuamini. Yaani wewe umekaa hivyo, nyuma yako kuna watu wengi wanataka wewe usogee na wenyewe wasogee. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniamini. Ninajua kupitia mimi kuna wengine watasogea mara pengine. Kwa hiyo Bwana Yesu, naomba unisaidie nisikie sauti yako, niweze kukutii, nifanye vile unavyotaka. Mpigie Bwana Yesu makofi. Umeelewa hilo? Imeingia vizuri? Kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuomba sasa hivi. Kwa hiyo Bwana, kutii ni gharama. Kumtii Mungu sio kitu kidogo. Kinahitaji gharama kweli kweli. Nataka nikwambie kuanzia leo, Mungu anapozungumza na wewe kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, usisupaze shingo. Fanya Mungu anavyokuambia. Umenielewa? Hautokuwa kawaida. Hautokuwa kama ulivyokuwa. Utakuwa tofauti kabisa na Mungu atafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yako. Wangapi wana amani? Wangapi wameelewa somo? Hebu jiangalie. Wewe jiangalie tu hivi. Jiangalie ulivyovaa. Jiangalie jinsi ulivyo. Alafu sema mimi sio wa kawaida. Sema ni muda mfupi tu. Unajua wakati mwingine unajua mambo ya Mungu kuna wakati unaweza ukaongea ukaona kama simple simple tu, mtumishi anaongea vitu gani huyu, ananiambia mimi sipo kawaida. Wakati mimi nilitoka ibadani sijui nyumbani nitaenda kula nini. Leo wenyewe kuja kanisani nimekuja kwa kubeti. Lakini neno la Mungu haliwezi kurudi bure. Kama Mungu amekusudia kukubariki ni swala la muda tu. Na mimi kila siku nawaambia jamani, ni swala la muda. Aliyoahidi Mungu katika kanisa la Peniel House of Worshipers, Mungu anakwenda kuyatimiza yote. Nadhani na usiku kabla ya mkesha tufanya juzi na Ijumaa, Mungu niliona niko sehemu. Sasa sehemu kila nilipokuwa kulikuwa na mageti mbele. Kila nilikuwa nakaribia hilo geti, geti linafunguka lenyewe. Nikaenda geti lingine, nikaribia linafunguka. Yaani mimi sifanyi, nikaribia tunafunguka lenyewe. Nikaribia linafunguka lenyewe. Nikaribia linafunguka lenyewe. Maana yake ni nini? Tutavuka. Tutavuka. Na nakumbuka sikio nilikuwa nikiombea kuhusu watoto wangu wote wa Peniel House of Worshipers. Alafu Mungu akaniambia kile kitu. Kwa hiyo haijalishi kuna mageti gani yamefungwa mbele yako, yatafunguka. Iwe isiwe, iwe mvua iwe jua, lazima yafunguke. Haleluya. Tunakwenda kuomba. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, Naomba unisaidie. Nimesikia, nimeelewa. Natakiwa nitii. Mara ambapo sijatii, naomba unisamehe Bwana. Naomba unirehemu. Kuna vitu vingi Mungu umezungumza na mimi. Vingi sana. Inawezekana nimechelewa kwa sababu sikutii na sikuchukua hatua. Lakini leo nimeelewa. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe. Nimekusikia ukizungumza nami. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Naomba rehema. Pale ambapo sikusikia au nilisikia lakini sikutii, nasogea mbele zako Baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Bwana. Naomba unirehemu. Ninaomba sikio la kusikia, nikasikie yote unayoniambia. Haijalishi ni magumu vipi, lakini kama umeniambia nifanye, Mungu naenda kufanya. Haijalishi nimefanya vile ulivyoniambia, lakini baada ya kufanya nikakutana na ugumu. Bwana Yesu, nimeelewa leo. Nitasonga mbele. Nitasonga mbele. Kwa kuwa umeniambia nifanye. Sitoacha. Sitoishia njiani. Maana umesema wewe. Wewe ndio uliyesema. Wewe ndio uliyesema. Na mimi ninakuamini. Na mimi ninakuamini. Na mimi ninakuamini. Nakupa muda mfupi, hebu zungumza na Mungu. Inawezekana kuna mara Mungu alizungumza na wewe. Kuna vitu Mungu alisema na wewe. Lakini inawezekana vingine ulifanya, vingine hukufanya. Inawezekana labda ulikuwa na sababu za kutokufanya. Inawezekana ulikuwa na sababu za kukutosha za kutokufanya kile Mungu alichokuambia. Mwambie Mungu, naomba unisamehe.